Tanga.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora George Mkuchika amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote za wilaya na majiji nchini kuhakikisha kuwa wanawaalika maafisa wa TAKUKURU kwenye vikao vyao vyote vya baraza ya madiwani ili watoe elimu kwa madiwani juu ya rushwa zinazozidi kuendelea kujikita mizizi kwenye halmashauri hizo. Waziri Mkuchika ametoa agizo hilo mjini Morogoro wakati akitoa mada juu ya hali ya rushwa mkoani humo kwenye mkutano wa ushauri wa mkoa RCC, ambapo wamesema halmashauri nyingi nchini zinajihusisha na vitendo vya rushwa na hakuna elimu yoyote inayotolewa kwa madiwani juu ya madhara ya rushwa katika halmashauri hizo. Kasida Mgeni Mulimila anayo taarifa zaidi.
Hakuna kamati ambayo madiwani hawaipendi kama ya maadili. Ili kweli ya halmashauri wote watu wanaiba hela, wanafanya nini, wanafanya nini, hakuna hata kitu cha kuzungumza.
Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Julai 2013 hadi Disemba 2014 kuna taarifa 2001 ziliwasilishwa ofisi ya TAKUKURU mkoa na kufanyiwa uchunguzi. Hata hivyo, halmashauri ya manispaa Morogoro imeongoza kwa kuwa na taarifa nyingi kuhusiana na rushwa ikiwa na idadi ya taarifa 69. Waziri Mkuchika anaona hapa kuna tatizo.
Kamanda wa TAKUKURU wa mkoa na yule afisa wa kanda wa sekretarieti ya maadili waende katika mabaraza yote ya madiwani katika mkoa huu wakaongee na madiwani. Ledi, huyo mtu anaitwa Ledi anahendo hela ya serikali nyingi kuliko katibu tawala wa mkoa. Sasa na ukitaka mambo ya rushwa, hela inapoliwa ni huko huko kwenye halmashauri.
Hata hivyo, waziri huyu anabainisha wilaya ya Kilosa kuongoza kwa rushwa kwa upande wa TAMISEMI na idara ya
Kwa mujibu wa takwimu hizo, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya taarifa, yaani 74 katika zilizotolewa kwenye wilaya, 74 zinahusu TAMISEMI, ikifuatiwa na mahakama 21, polisi 20.
Uongozi wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro unabainisha vikwazo wanavyovipata wanapopambana na wanaojihusisha na rushwa.
Haishangazi kuona mtu anaachiliwa huru, pengine sababu ambazo hazitoshi, unakata rufaa, anaachiliwa tena, taasisi ifanye nini?
Wajumbe wa mkutano wakichangia katika mkutano huo wamesema rushwa mkoani Morogoro iko katika kiwango kikubwa na
Watendaji wa serikali wote chaneli yao ni moja. Ukiwa mwenyekiti unasimamia maslahi ya watu kwenye halmashauri yako, unasimamia fedha za wananchi zifike kwa watu kama inavyopasa, basi ujue utagusa watu kwenye ngazi ya mkoa. Mimi nasikitika sana, unaweza ukagusa watu mpaka kwenye ngazi ya wizara.
Umepata matatizo makubwa ya kuuaza Wamasai na wakulima. Hata waziri ukisema ngoja nifanye utafiti katika wilaya ya Mvomero, huwezi kumkuta mkulima, wanaogopa Wamasai. Na Wamasai hao wanazungumza moja kwa moja kwamba bado ni pesa tunakwenda kuchukua pesa.
Tunao idara ya usalama, tunao TAKUKURU, kamati ya maadili tunayo, sekretarieti ya maadili tunayo. Hivi vyombo havina connection ya namna ya kudili na watu waliohukumu uchumi wa taifa.
Katika kikao hicho kilichokuwa chini ya mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rupengwe, ilibainishwa kuwa tayari TAKUKURU ishachukua hatua ya kuwafungulia kesi mahakamani watuhumiwa, ambapo jumla ya kesi 29 zinaendelea kusikilizwa. Kasema Dabdoni Mlimila, Star TV, Morogoro.